That is why I've been telling you. Those students is a no. You give them cuts, they don't do well. You give them assignments, they don't complete. Utasaidia wanafunzi kama hao aje sasa?
Mimi kinasikia nimechoka, nasikia njaa. Mimi tunashindwa madam ako wapi na leo ni siku yake ya kuserve. Nafaa kwa kitu serve chakula.
Oh, leo ni siku yake.
Nakwambia those form 4 students, I will deal with them. Oh, wanafunzi wamenizoea sana. Do you know one day, one time I'll punish those students. I'll beat them.
I will deal with them personally.
Hao wanafunzi.
Umefika?
Madam Sharon, wacha nikwambie. Nilikuwa nafunza ka topic fulani hapo.
Lakini we madam, next time bele lunch time ikiring utoke class immediately ukuje utuserve chakula. Hii mambo ya sisi tunafika staffroom mbele yako tunaanza kukungoja.
Ngoja.
Mi personally siwezani, mi njaa itaniua.
Ai, we na we Madam Sharon unakuanga na maneno. Si ukifika staff room upate chakula zishaekelewa, amka uende ujiserve.
Hakuna vile mi naweza enda pale ati nashika kijiko na serve chakula na duty yako kutuserve chakula. I can't.
Halo? Awe, we mambo ya sigara niliacha kuvuta nasikia inaleta kansa. Sawa sawa, acha tutaongea. Okay. Aya, yaani mshafika?
Ah, Mr. Macharia, Mr. Macharia, Mr. Macharia, Mr.
Haya.
Macharia, Mr. Macharia, Mr. Macharia, Mr.
Kwani uko na kifafa?
Macharia, Mr. Macharia, Mr.
Haya.
Macharia.
Haya.
Si hata leo nisaidie kuserve watu.
Ah, kwa hivyo ndio maana unaniimbia, ndio maana nashindwa mbona leo una behave hivi. Eh? Kumbe unaniimbia ndio nikusaidie kuserve walimu wenzako chakula. Wewe hebu fanya kazi yako. Today it's your duty. Can you serve your fellow teachers? Na nilikuambia those school and seduce not tumbo twako wewe. Unajua vizuri hapo umeolewa alafu unaniseduce. You know very well your husband is a soldier. Unataka nilipua na kombora? Wewe fanya kazi yenye unaona. Hebu tuserve chakula, acha mambo mingi. Mr. Macharia.
Sawa basi.
Fanya kazi yako. Hebu tuwekee chakula.
Na uanze na kuniserve juu ile njaa niko nayo, ni ya watu watatu.
Ladies first.
Ai, Madam Sharon, so ache leo si kama wanaume tuwekeo chakula.
Hakuna venye anaanza na wanaume. Mimi ndo nilifika hapo wa kwanza, madam uanze na mimi.
Madam Sharon. Si unapenda chakula?
Ai, madam anapenda kukula hapa na anonangi hapa. Ai. Acha tuwekee wa kwanza.
Amwekei wa kwanza.
Tuwekee wa kwanza.
Okay, wait. Hapa hakuna chakula.
What do you mean hakuna chakula?
Guy.
Hebu
Na kuangalia.
Dish ni empty.
acha joke.
Na ni ukweli?
Ai.
Guy.
Niko serious, the dish are
No,
Guy, hakuna.
empty.
Hebu ngoja, kwani mshakula?
Chakula
Mara ngapi?
Tumekula na
Ai.
Yawa.
Na chakula zimeenda wapi?
Ai, kai.
Guy.
Chakula zimeenda wapi?
Hakuna kitu. Guy, chakula zimeenda wapi? Hello, ladies and gentlemen, manze, I am super excited. You know why? It's because the Kadusko Kids Festival is finally here. Okay, where? It will be happening here on 23rd of August. It will be happening here at K-Mall. And manze, what I can assure you is that this event is designed to create a memorable day for children because we'll be having amazing games kama vile bouncing castle, na pia tuko na roller coaster na games zinginezo mingi mingi. Yani this is a day of letting kids be kids. Ni siku ya kuacha watoto ati ni siku ya kuacha watoto wakuwe watoto. And also we'll be having performances from the Kadusko TV actors. Sisi wote tutakuwa huku. Na pia wazazi, this is a day of creating lasting memories because you'll be able to unplug from your daily routines and come and connect with your children with the various games that will be around. So dear parents, kindly, for tickets, visit www.madfun.com. Grab a ticket for yourself and also your child. Come, let us create memories. Manze tuko na games mingi, hadi kuna yenye inaitwa merry go round. Eh? So kama we ni Mary, hauwezi kosa juu game itaitwa hadi jina yako, alafu pia we ukose. Na pia tuko na playhouse. Hey! You cannot afford to miss it. So dear parents, visit www.madfun.com. Grab a ticket for yourself and also for your child. Alafu tupatane hapa K-Mall, which is in Komarock, on 23rd of August. Manze usikose, come let us create memories. Yeah. 23rd of August tutakuwa hapa. Kwisha.
Na hizi dish nimeweka hapa kama nimejaza chakula.
Na chakula zenyewe ziko?
Cause mimi nimekuja nikaweka hapa kama kawaida yangu na nikarudi kitchen.
Okay, so you want to tell us that the food has just disappeared, si ndio?
Chakula imedisappear yenyewe. Chakula ni malaika imedisappear, si ndio?
Kusema ukweli hata mimi sijui. Chenye nyinyi mnajiuliza, chenye mimi bado tu najiuliza. Juu hapa nimeweka chakula.
Omera, since chakula, let me say, zimedisappear. You can go back to the kitchen utuweke chakula. We are going to do our investigation pole pole mpaka tujue pale chakula zilienda.
Thank you, Mr. Peter.
Welcome.
Ona mwalimu, mimi huwa napika tu chakula yenyu exactly yenye inawatosha. Ile chakula iko kitchen ni ile ya wanafunzi kukula.
Sasa nikuuliza wewe kuku, I mean cook. Unataka tukule githeri? Chakula ya wanafunzi? I know there is no way we can eat githeri.
No.
Hatuwezi kula odhenga. We are professional teacher. Tulikuja kwa shule kutafuta kazi, tukapanga line kwa interview. We can't eat odhenga. Hatuwezi.
Ni hiyo tu ndio iko.
Ai, hata kama hiyo ndio kwambia kuna vile naweza kula githeri. Sikuli odhenga. No.
Yeah, pia mimi I can't eat githeri. Underline the word can't. I can't. Siwezi.
Bwana, mimi niwekee hiyo githeri.
Ah, Mr. Peter, wanataka kula githeri ya wanafunzi?
Mr. Macharia, hatuna otherwise. Itabidi tukule hiyo githeri. Juu tukiendelea kukaa hapa tuna discuss what we are going to eat. Masaa ya lunch inasonga na tuko na classes za kufunza. Unanisikia? Na unajua wanafunzi lazima wafunzwe. Hawezi kaa bila kufunza ati hatujakula. Unaona? So itabidi tukule kitu tuko nayo or else tutaenda kufunza kwa hiyo class tukiwa na njaa. Your call.
Sasa niwekee basi hiyo githeri. Weka hiyo odhenga.
Okay, sawa, pia mi niweke, lakini mbosho ikwe mingi kuliko mahindi. Sawa.
Sasa chakula zetu zimeenda wapi? Ah.
Ngeli. Ngeli ni vikundi vya majina ya Kiswahili ambayo huundwa kwa kuunganisha.
Mwalimu, mwalimu, mwalimu.
Ngeli huundwa kwa kuunganisha.
Mwalimu. Nomino.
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 Nomino. Nomino.
Viwakilishi.
Viwakilishi.
Mwalimu, nina jawabu mimi.
Joginda Boronga.
Mwalimu, vielezi.
Ah, vielezi.
Ndio.
Mwalimu, niko na swali mwalimu.
Swalisha Jonte.
Mwalimu, kwa swali.
Swalisha.
Kiwakilishi ni nini? Kiwakilishi ni nini hicho?
Waniuliza swali?
Ah, mwalimu kashakumbuka.
Umeniuliza swali.
Mwalimu, nimekumbuka.
Jonte, haujui maana ya kiwakilishi?
Mwalimu kashakumbuka. Mwalimu, nimekumbuka.
Kwa hivyo umekumbuka, si ndio?
Ndio mwalimu.
Na si nilifunza juzi?
Mwalimu, nimekumbuka.
Eh?
Ndio mwalimu.
Kwa hivyo Jonte, unajaribu kuuliza mwalimu swali ndio uone kama mwalimu ni mjinga.
Hapana mwalimu.
Si ndio?
Hapana mwalimu.
Unanipima.
Mwalimu kakumbuka.
Uangalie kama mimi ni mbuzi. Mbona unanibeba kama mbuzi?
Mwalimu, nishakumbuka.
Usijaribu kunitoa suruali mbele ya wanafunzi, unasikia?
Ndio mwalimu.
Ngeli. Ngeli. Nipatiwe aina tatu za ngeli.
Mwalimu.
Mwalimu.
Ngeli.
Ngeli ya awa.
Ngeli ya awa. Kidogo. Ukiwahi letewa hii swali ya kutaja ngeli, usahau. Usiwahi sahau hii ngeli ya awa. Na ukiona umesahau, ukumbuke tu Adamu na Hawa. Sawa sawa. Nipatie ngeli nyingine.
Mwalimu, Ngeli ya kivi.
Aha. Ngeli ya TV. TV.
Kivi.
TV. Ngeli ya kivi.
Ndio.
Mfano wote wenye uko katika ngeli ya kivi. Aha.
Kiatu.
Mwalimu, mwalimu.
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 Kiatu. Jonte.
Kiti.
Kiti.
Ndio mwalimu.
Jonte, mbona unafikiria mbali hivyo? Mbona unafikiria mbali hivyo? Yaani uko na mfano wa ngeli ya kivi kwa kichwa yako na hauwezi sema.
Mwalimu ni Kipara.
hii kipara. Kipara siko katika ngeli ya kivi?
Ndio kipara.
Ama mjui hivyo? Kipara iko katika ngeli ya kivi. Joginda akinyoa kipara, alafu tuwaweke pamoja na Jonte tutasema Vipara.
vipara.
Kwa hivyo kipara iko katika ngeli ya Ngeli ya Ngeli ya Kivi.
kivi. kivi. kivi.
Sawa sawa.
Ndio.
Mpiga kengele.
Na mwalimu.
Imebakisha dakika ngapi watu waende mankuli?
15 minutes, sir. 15 minutes.
15 minutes, sir. Yaani unaongea kizungu katika somo langu la Kiswahili.
Pole mwalimu.
Unaongea kizungu cha Kiswahili?
Pole mwalimu.
Mbona washtuka?
Pole mwalimu.
Wewe. Prefect.
Mwalimu, prefect sio Kiswahili sanifu, hicho ni kizungu.
Ndio.
Ah, kizungu.
Ndio mwalimu, nakurekebisha tu.
Wanirekebisha?
Mwalimu, umekosea.
Ah, mwalimu sasa kakosea.
Ndio.
Kwa hivyo mimi Joginda nimeenda chuo kikuu.
Continue.
Miaka 4 unanirekebisha mbele ya wanafunzi wenzako.
Mwalimu, lakini si umekosea.
Mbona haungeniita kando uniambie sirini?
Lakini mwalimu umekosea, ningefanya.
Ah, wanirekebisha?
Ndio.
Wajua.
Mwalimu, hiyo imeniingia jamani.
Mbona nirekebisha?
Mwalimu, jamani.
Eh? Wewe. Na unanikunjia ngumi?
Pole mwalimu.
Mimi ni nyangumi? Wewe.
God have mercy upon us.
Prefect.
Na mwalimu.
Prefect ni Kiswahili.
Ndio mwalimu.
Sasa?
Ndio mwalimu.
Nikisema neno lolote, hata nikisema go there come here ni Ni
Kiswahili. mwalimu Kiswahili.
Sasa?
Ndio mwalimu.
Nikisema you are foolish Sasa?
Kiswahili. Ndio mwalimu.
Prefect.
Naam.
Nimeenda msalani kuangusha. Utakaposikia mtu yote akinyebenyua tashbihi katika mdomo wake mkubwa na akipiga kelele, niandikie jina lake. Nitakuja kupambana na yeye.
Sawa mwalimu.
Sawa sawa? Andika jina lake katika kitabu chake. Mnasikia?
Ndio mwalimu.
No noise. Tashbihi.
Ndio mwalimu.
You are a mumu man.
Nyinyi.
Tuone duanzi hivyo. We Suzi. Sonduka ring bell masaa ya lunch imefika.
Nani amekwambia sijui kuangalia time?
Kama unajua kuangalia, sonduka ring juu masaa imefika.
Naenda na usijaribu kunifunza kufanya kazi yangu.
Awe ndo ring bell, acha siasa mingi bana.
Aya, Susan. Umeamua kupika, unaenda wapi?
Naenda kupiga kengele.
Ah, unaenda kupiga kengele? Oh, masaa imefika. Sasa go and ring the bell. Ah, sasa kwa sababu muda wa Kiswahili ni kama umetupa kisogo, ndio unaona mpiga kengele ameenda kupiga kengele. Ah, nitawaachilia muende lunch. Sawa sawa? Tutapatana katika kipindi hicho kingine katika lesson yetu ya Kiswahili. Sawa sawa?
Ndio.
Kwa hivyo mnaweza na mankuli. Sawa sawa? Sawa sawa.
Joginda, changamka twende.
Ai Jote waleta sioni sahani yangu kwa hilo locus. Imeenda wapi?
Angalia hapo vizuri.
Bianca, si twende lunch.
Ay, leo mimi siendi lunch, no more tu.
Ai baby girl, twende ukule takamani kidogo. Twende.
We. Kwa nini unamlazimisha enda kakule chakula na unasikia anaumwa na tumbo?
Sijamlazimisha.
Unamlazimisha, si unasikia akisema anaumwa na tumbo? You want her to get malfunction of the stomach. Can you go for aenda peke yako? Kimbia, enda lunch peke yako. Harakisha. Kaangalie.
Cha.
Bas, ameenda. Sasa chakula zenyu nimewawekea pali nawawekeanga. Sasa
Chale, walimu wamepikiwa nini?
Ugali na nyama.
Ai.
Ugali na nyama. Ah, very nice, very nice. Tuanzeni kutoa pesa.
Ah, chami leo niko na 100.
100.
Mwalimu ndaongeza.
Jonte, nataka nikuuzie ugali na nyama 100. Yaani ni risk maisha yangu niibe ugali na nyama nikimbizwe, alafu wewe acha mchezo, ongeza wewe 100 aje. Kwani unanipatia 100?
Mwalimu ndaongeza mwalimu.
Hii ndio kipara inakufanya hivi. Ongeza, ongeza paragoto wewe.
Mwalimu naongeza, naongeza mwalimu, mwalimu naongeza. Naongeza mwalimu.
Wewe Joginda, leta zako hapo, leta zako. Kobole.
Kwani hizi chakula huwa zina disappear kila siku?
Hapana madam, mimi nilileta chakula nikaweka hapa.
Okay, ulileta ukaeka hapa na ziko wapi? Eh? Kwanza hata hizi dishes ziko empty. How do you expect us to believe you that tunatuletanga chakula? Eh? Mi kwanza hata sasa nikiuliza nasema unatanga dishes zikiwa empty alafu unatudanga ziko na chakula.
Haki hapana madam.
Leo ni ugali na nyama. Leo ni ugali na nyama. Ai, leo ni ugali na nyama. Ai, walimu wenzangu. Junaona amefika ndani ya staff room hapa. Isikuwa amenimalizia chakula. Junaona mkuli. Hebu goja. Mbona mnakaa ni kama mnaomboleza? Eh? Guy. Ai, chakula zimeenda wapi? Kwani nimekuja na mkakula chakula? We kuku. Chakula ziko wapi?
Mimi chakula nilileta nikaweka hapa. Saa hizi naitwa kutoka huko wananiambia hakuna chakula.
Hakuna chakula kia ai. Kwani chakula tena zimedisappear haki? Sasa hii ni mambo hapa, I know. Chakula zinadisappear kiaje haki? Yaani chakula zinadisappear hapana. Aya. Chakula zinaweza aje disappear haki? Walimu wenzangu. Na hadi nilikuwa nimenunua hadi avocado. Ndio nikuje nazo tukule pamoja, jua venye ninawapenda. Sasa hii chakula zina hapana. This staff room needs cleansing. Inahitaji cleansing, chakula zitadisappear kiaje? We cook. Kuku, hizo chakula kwani ziko wapi? Unaona ziko.
Ama kuna vile nikileta hii chakula nikiweka hapa, kuna mtu anatokanga huko anaingia staff room anaiba.
Mtu mgani kama si wewe?
Madam, najua umenikasirikia, lakini natakana hii kitu tuifikirie vizuri, kwa sababu mimi huwa naleta chakula naweka hapa.
And if it's really true that you normally bring food and leave it inside here, then there must be someone who sneaks and eats all the food in our absence.
And who can do such a
Who can do such a thing? Who has the audacity ya kuingia staff room anaiba chakula za walimu?
Who can do such a thing?
It's Mr. Macharia.
Hey, thank you Lord for the promotion. I'm finally promoted.
Ni wewe uiba chakula za walimu wenzako alafu unaenda unauza.
Mimi?
Eh?
Ay, hapana, no, I cannot do such a thing.
I already know the truth.
Truth? Which truth?
Clients wako washaniambia ukweli.
Wasichana waambizi chakula za walimu ni tamu, zina slap.
Wala nakwambia mwenye alikanga. Ina alikanga ikakaangika. Ina slap mbaya.
Kwanza nyama.
Hey, mi food ya leo mimi sisikii kionja fiti wallahi.
Bianca, acha kujifanyia chakula zionje fiti. Na mfanya unafinya ugali ni kama kukula kwenu.
Nakula tu juu nimelipia. Otherwise mimi singekuwa nakula hivi.
Hiyo ni kujifanya tu.
We Jonte, kwa nini unachukua nyama zangu?
Ai Suzi, mimi sijachukua nyama zako. Si zangu ndio jana zinanishinda kukula.
Unadhani sijakuona ukipitisha kijiko hapa? Hebu leta nyama umechukua.
Ai Suzi, mimi hakuna nyama yako mimi nimechukua mimi.
Jonte, leta nyama zangu.
Ai, mimi sijachukua nyama zako. Hizi ni zangu mimi.
Jonte! Hebu leta nyama umeiba hapa. Mimi siwezi hata kula nyama.
Wase! Wase, simalizie story hapa. Sasa mnakimbizana mkienda wapi? Hao sio wanakuanga na utoto.
Aki watu watafanya tujulikane.
Sijui nini wasumbua.
Leta nyama zangu. Leta nyama zangu. Wewe, leta nyama zangu leo, leta nyama zangu.
Kujeni hapa. Come here. Yes, madam. Hizi ni michezo gani mna? Mmetoa wapi chakula ya walimu? Waliniambia wewe huiba chakula za walimu alafu unaenda unawauzia.
Hapana, hiyo ni uongo. Aki madam, hawa wanafunzi, that's a lie.
Hawawezi nidanganya. They told me the truth.
Madam, wanakudanganya madam. You know these students wenye wananichukia. Hii ni chuki yake.
You're fired.
I'm fired.
Nimesema you're fired. Kesho nisikupate kwa hii shule.
Madam, unanifuta kazi juu gani? Madam, Madam Sandra. Madam Sandra.
Look at my face.
Guy. Yani walimu wenzangu hamwezi hata nitetea yani. Nafutwa kazi, you cannot say any word. Ama is it over? Eh? Ebu goja. Aki sikue mumeamini.
Yaani nilikula githeri juu yako.
God
Guy!
Unataka kunifuta kazi?
Mwalimu